Haya, haya, naona wajukuu wangu mmefika maeneo hayo, bali mimi kama MZEE SEBO nimefika hapa leo. Sara,
Yes mzee.
Sara,
Yes MZEE SEBO.
nimefika
Eh.
na naona huko ndani kuna watu wengi
Eh.
ambao walikuwa wanataka kwenye live tuwasaidie, lakini masaa ikakuwa mbaya vile ambavyo nilivyoambiwa, masaa yangu haikuniruhusu. Ndio manake leo nimefika huku na nataka kuna watu wengi sana wamekuliwa pesa
Guy.
pesa, na kuna msichana mmoja ambaye ako Saudi Arabia ndiyo amefanya nimefika huku, alilia sana kwenye live,
We.
amekuliwa zaidi ya 200,000.
Guy.
Nimesema ngapi?
Alikuliwa zaidi ya 200,000.
Nimesema ngapi?
Alikuliwa zaidi ya 200,000.
Na naona mamake ni mgonjwa sana
We na sasa pia mbona hakutumia mama yake basi pesa?
na watoto wake wanateseka sana.
Wa.
Kama uko hapa na unanisikia, nataka niwaambie hivi, watu wengi naona wanahangaika, wanateseka, wengine wako kwa vitanda, hawalali, wanaugua usiku na mchana. Kama naona kuna msichana ambaye anaitwa Fatuma.
Yeah, yeah.
Fatuma nilimwambia atafute BONVEE, manake BONVEE niliwatuma mission
Ulituma BONVEE na nani?
Pastor,
Oh.
wakaenda wakawa kwenye mission, manake nikaamua kubaki na wewe
Ndio MZEE SEBO.
ili BONVEE wakawa kwenye mission. Hali pia sisi tuko karibu kuingia kwenye mission. Watu huku naona wako na shida, wanaume hawana mandoa,
Ndio.
wanawake pia hawana mandoa. Kwanza wewe Geoffrey ambaye uko Qatar, mbona naona bibi yako ulimwacha nyumbani, lakini kuna wanaume wa pikipiki wanamtembelea usiku sana, anakuambia hawezi ongea na wewe usiku, manake hiyo siku na nimeona wanapita kutoka juu kwako hapo mahali ulijenga. Magi, Magi kutoka Lebanon, naona mshahara yako imekataa kuingia.
Wao hao ambao wamekuajiri hawataki kukulipa. Na naona unasumbuka sana.
We.
Unafanya kazi kwa nyumba mbili, naona nyumba ya juu na chini, wanakufanyisha kazi kama umbwa, punda, punda. Wengi. Kuna mwingine hapa naona Winfrida uko Iraq, unatamani kutuma tabiu yako, lakini hakuna njia unaweza tuma, umefungwa. Ukitaka kutuma roho inamkataa, roho inamkataa.
We.
Tafuta BonVi, tafuta BonVi. Sara,
Yes, MZEE SEBO.
na naona umebadilika, vile ambavyo umebadilika, naomba ubaki hivyo hivyo hivyo. Tu pia wewe naona ulikuwa unafanya kazi Saudi Arabia, ukakuliwa pesa, ukanunulia mwanaume pikipiki, lakini usiwe na shaka. Nataka vile ambavyo umeanza kubadilika ukuwe hivyo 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 hivyo.
Ni sawa MZEE SEBO.
Sasa kuna huyu msichana ambaye amekuliwa pesa, wasichana wengi wamekuliwa pesa.
We.
Nataka niwaonyeshe ya kwamba MZEE SEBO, MZEE SEBO, MZEE SEBO, nimeita MZEE SEBO mara ngapi?
Mara tatu.
Hachezewi na wale ambao wanakula mali ama wanakula jasho ambayo si yao. Kuna kijana mmoja anatoka maeneo ya Kisii, na huyo kijana namwona kuwa makanga wa matatu.
We. Ni makanga?
Ni makanga, hata saa hii namuona ako maeneo ya Kisii.
We.
Kuna msichana anaitwa Doreen Kerubo, ako Saudi Arabia na ako na watoto wawili. Alipatana na huyu mwanaume akamtumia pesa, alimtumia 200,000 na huyu jana alikula pesa zake, naona amekula, amebakisha 50,000.
Amebakisha?
50,000. Sara,
Nakusikia mzee.
masikio uko wapi?
Unajua nashtuka sana juu amekuliwa pesa mingi.
Amekuliwa pesa, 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 pesa ambao ni mingi sana. Msichana alilia sana kwenye live, na ndio nawaambia mkwe kwenye live mkashuhudia huyo kijana anahangaisha huyo msichana sana sana, hadi mpaka msichana amesahau familia yake,
Wa.
atume kitu nyumbani, anatumia huyo kijana,
Anamtumia pesa zote.
anamtumia pesa zote, hadi naona saa hii watoto wake wanaenda kufungua shule na wana Hana kitu chochote.
We?
Huyo kijana nataka nimfurute hapa, nimtoe Kisii kwa majina yake yote, hata anayajua.
We?
Anaitwa Dominic Onsare, jini Onsare. Nataka akuje hapa, huyo msichana aweze kamuona peupe. Nataka nimlete Sara,
Yes.
niweze kumleta,
Mlete watu wamuone kwa kamera.
nimlete wamuone peupe. Unajua hapa ndani sio peke yake, kuna watu wengi wanakuliwa pesa.
Na sasa atafanya aje ndo zirudi?
Pesa. Mimi ndio najua na mimi ndio nitakao jua venye nitamfanya hiyo pesa ambayo amebakisha na naona iko kwa nyumba. Wacha kwanza nikamlete hapa. Shh. Shh.
We?
Shh. Amefika,
Guy.
amefika.
Huyu ni nani?
Kwani na huyu ni nani?
Huyu anaitwa Dominic Sara.
Na nimejipataje hapa? Wa.
Wewe nyamaza,
Wenzangu wako wapi?
Oh, ndo mwenye umesema Sebo.
Eh.
Kwani wewe ulikuwa na wenzako walikuwa wapi?
ndio huyu.
Wenzangu wa gani?
Si usonge hapa kwanza, mzee Sebo anakuongelesha. Songa hapa. Unaenda
Wewe kijana,
Siwezi, siwezi.
wapi?
Nisonge kwa nini?
Hapana, songa hapa. Songa hapa mzee
Mzee
wewe kijana,
anakuongelesha.
Sebo ni nani? Mzee
We?
usijaribu.
Sebo ni nani?
Nyamaza,
Nyamaza, mzee Sebo anasema unyamaze.
nyamaza. Sitaki mtu ambaye ako na mdomo hapa.
Si usonge hapa hivi wakuongeleshe.
Wewe ndio unaitwa Dominic,
Ndio.
wewe ndio unaitwa Dominic Onsare.
Ndio.
Pesa za wenyewe ziko wapi?
Pesa?
Hey, pesa za wenyewe si
Pesa za wenyewe ziko wapi?
Pesa gani?
utoe.
Pesa gani tena?
Si utoe pesa za wenyewe.
Pesa gani?
Unamjua Mora
Mora.
ambaye ako Saudi Arabia?
Oh. Ndio.
Pesa zake ziko wapi? Huyo msichana anakutumia pesa,
Huyu amegeuza tu hapa saa kule hizi nyasi nyasi zenye ziko hapa. Pesa za wenyewe, jesha wenyewe unaenda aje kukula?
pesa za wenyewe ziko wapi? Nakuuliza,
Nilitumia.
mbona mnakula wasichana wenyewe pesa? Watoto wake wanahangaika, utamsaidia aje? Ulikula pesa yake kwa nini? Mbona ukamdanganya?
Vitu zenye anaongea ni ukweli. Si usonge hapa wanakuongelesha. Nakuuliza vitu wana si usonge hapa.
Naona uko na kiburi mingi sana.
Ni maelewano tulielewana na akawa ananitumia.
Mbona ukufanya venye alikuwa anataka?
We tulia, songa hapa. Mbona uko na wasiwasi? Kwani unachomeka? Si usonge hapa wanakuongelesha.
Nauliza pesa ziko wapi?
Kashifanyia unakula hizi nyasi.
Pesa
Pesa hakuna.
hakuna na alikutumia. Naona unijui na mimi sikujui. Wanijua mimi?
Sikujui.
Wamjua Sara?
Simjui.
Na unajua umepatikana aje hapa?
Hata sielewi, sifahamu.
Mbona umetumika wasichana wenyewe sana unawadanganya? Mbona? Nakuuliza maswali unijibu, unijibu.
Sijawadanganya.
Pesa iko wapi?
Pesa hakuna.
200,000 yote msichana alikutumia.
Umebakisha 50,000.
Ndiyo.
Hiyo pesa iko wapi? Pesa iko wapi?
Iko nyumbani.
Kiburi ndio mingi.
Uko sure pesa ziko nyumbani? Ona anajishika kwa mfuko.
Nikifika nyumbani hatahitaji wewe kutuletea pesa. Mimi mwenyewe nimetosha. Leta hiyo pesa.
Uko sure uko na pesa nyumbani?
Ndiyo, ziko.
Uko sure?
Mbona? Mbona? Kula pesa za wasichana. Alikuambia ujenge nyumba, hukujenga. Wewe umeoa, ni kweli ama si kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Uko na bibi na uko na mtoto.
Ndiyo.
Rudisha pesa ama utafanya nini? Maana naona huyo msichana analia sana sana, sitaki uongee, manake nimekasirika. Sara,
Yes, Mzee Sebo.
nimekasirika.
Naelewa.
Kijana mdogo amejua vile ambavyo lakini mambo mengi sitaki nizungumze akiwa hapa. Nataka nimrudishe na sitaki aongee.
We.
Amekataa kuleta pesa. Wacha nimrudishe.
Si ulete pesa, unaweza rudisha na hata uende
Wacha nimrudishe, lakini ataona moto. Wacha nimrudishe. Shh.
Kai,
Ameenda.
Ameenda.
Huyo kijana Sara, pesa za huyo msichana amezitengeneza. Mamake ni mchawi.
Mama ya huyo kijana ama mama ya huyo msichana?
Mama ya huyo kijana ni mchawi.
We.
Na ni ambao wanakula na yeye pesa za huyo msichana.
Wa. Sasa msichana atafanya aje ndo apate pesa zake? Juu mimi naona ni uchungu.
Huyo msichana ameshamuona vile ambavyo aliniambia kwenye live. Mimi sikuona kwenye live, wewe ndio ulikuwa na simu, uliona? Okay, sasa ye mwenyewe amemuona, ndio huyu, na atajua mimi nitafanya nini leo, kesho. Nataka tuingie mpaka kwa nyumbani, zile pesa ambazo amepakisha, nataka kwanza akarudishe.
Na si ungempea adabu kidogo saa hii tu hapa. Hata akule hizi nyasi.
Siwezi mpea adabu saa hii, manake nataka nikaende nikarudi, alafu ndio tujue venye tutafanya. Wanalia sana sana, lakini tutawasaidia. Msichana nitamsaidia.
Okay, ni sawa. Ukimsaidia pia mimi nitafurahia.
Pesa yake ata.